Nini hukumu ya wakfu? Wakfu ni mustahab, ni kitu kinachopendeza. Usipofanya unapata thawabu, usipofanya kama una uwezo khalas, mustahab, sio wajibu. Lakini wakfu inaweza kuwa ni wajibu.
Masha.
Naam, inaweza kuwa ni wajibu
Naam, bismillah. Bismillah.
unapokuwa umeweka nadhiri. Nadhani Sheikh alinigusia, kuna maswali yanakuja huko mbele. Umeweka nadhiri kuwa mgonjwa, ndugu yako mgonjwa, ukasema mimi nikipona maradhi haya, nikitoka katika operation hii, ile nyumba yangu ni wakfu, naitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni wajibu, ni lazima utoe.
Oh.
So unapona unasema unajua, hapana, hakuna kurudi nyuma, ni wakfu, ni nadhiri. Na ukiendelea kuwa nayo, ndio ile tumesema maasiatu jaria. Wewe unadhani ni ya kwako, Allah kaishaipokea.
Wewe Sheikh Shams, umeshapona sana, unajichungulia gorofa ile za mimi bwana, ile kauli nishaifuta ile.
Naam. Nimeifuta ile.
Hakuna. Imesimama pale pale.
Sijaandikishana pale pale.
Allahu akbar.
Sijaandikishana na mtu, sijafanya nini, umeshaandikishana na Mwenyezi Mungu.
Allahu akbar. Takbir.
Hakuna cha tauba, sijui cha nini, ni mali ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila unavyoendelea kuwa nayo, wewe elewa, unajizidishia madhambi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna madhambi mabaya kuliko mtu kuiba mali ya umma.
Allahu akbar.
Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye jihad na masahaba zake. Sahaba mmoja akapambana, kaua washirikina wamemzunguka, lakini wamemkuta mikuki kila sehemu, wamechomwa. Wakamwangalia wakasema alhamdulillah. Kila mtu anatamani angekuwa yule pale, mata shahid, amekufa jihad. Wanakwenda kumbashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, fulan mata shahida fa innahu fi nari jahannam. Kashtuka, ya Rasulullah, fi nari jahannam, ya Rasulullah, innahu fi nari jahannam. Akasema hapa kuna nini? Kwenda kuanza kumsachi, kumbe zile ngawira zile, kuna kitu kimoja kizuri kama dhahabu au kitu, akaona hichi nikiweke kwenye mfuko wa Baitul Mali hichi, mke wangu anakipenda hichi kizuri sana, akakiingiza kwenye nguo zake. Mali muslimin akaweka kwenye nguo zake. Mtume anaambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, amebashiriwa moto wa Jahannam pale pale, pamoja na kuwa amekufa shahidi. Kwa sababu gani?
La ilaha illa Allah.
Chukua mali ya umma.
Allahu akbar. Msalieni Mtume Muhammad. Sheikh, unawaambia watu warudishe haki za Mwenyezi Mungu immediately, soon as possible.
Allah, naam, immediately usicheze na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haki ya Mwenyezi Mungu haichukuliwi kwa wepesi kiasi hicho.
Yani zile dhambi zinaendelea kwa kaburini.
Jaria, kama umetangulia mbele ya haki, watoto wanafahamu ni muda wao wa kurudisha, wamuokoe mzazi wao waliotangulia mbele ya haki. Allah ni sari'ul hisab.
Msalini Mtume Muhammad.
Allah atunusuru wote kusema kweli, hali kama hiyo, hususan sisi ambao ni viongozi, Allah atunusuru na hii hali, ni mtihani, mtihani mzito.
Amina. Amina ya Rabbi, amina ya Rabbi.
Kwa hiyo wakfu inaweza kuwa wajibu, ukiacha kuifanya unakuwa athim pale unapokuwa umetoa nadhiri. Wakfu inakuwa mubah, inaruhusiwa kuifanya, ni pale ambapo mtu anajitolea wakfu yeye mwenyewe. Hii inaweza kuwa mpya kwetu. Mtu anajipa wakfu yeye mwenyewe. Imetokea wapi? Mtu anazidi kujipa wakfu, sema hii wakfu naitoa kwa ajili ya mimi mwenyewe. Sawa, eh? Hii mubah, inaruhusiwa. Na wanachuoni wameijadili kwa kina kabisa, wakaona kwamba kuna mtu mwingine hana watoto, na akisema anaandika usia kwamba nikifa nyumba yangu hii itakuwa ni ya msikiti, itasaidia mayatima, sawa, nikifa, anaona kwamba inawezekana isitokee hayo ambayo anayataka, anataka aone kwa macho yake. Kwa hiyo anasema mimi nimetoa wakfu nyumba yangu kwa sharti kwamba sasa hivi itanihudumia mimi mwenyewe, yani kodi zake na kula halali, weka sharti mwenyewe,
Yani hiyo kiboko hiyo.
nitajitiwa
Sallu ala nabi. Sheikh Shamsi anajifunga mwenyewe mtu.
mwenyewe, mimi hii ni ya Mwenyezi Mungu, ishaitoa, sina mtu wa kunirithi au nimeshaitoa, lakini matunda yake na manufaa yake yanisaidie mimi nikiwa hai.
Ndio.
Kwa sasa hivi nikifa itakwenda kwa yatima, itakwenda msikitini, itakwenda wapi? Hii tofauti na usia.
Mashaallah, mashaallah.
Hii ni wakfu, yuko hai ameitoa. Usia ukifa ndio unatekelezwa, wakfu unatekelezwa kuanzia pale. Kwa hiyo Nyumba yetu ile pale, lakini kwa sharti wacha achukue kodi zake. Mwenyezi Mungu akimchukua zitaanza kufanya shughuli nyingine.
Mashaallah.
Lakini wakfu hii inaweza kuwa ni haramu, hii ya binafsi, kama mtoa wakfu anataka kuwanyima watoto wake mirathi, amegombana nao, haelewani nao, hawa ndio niwaachie mali zote mimi, haiwezekani. Mimi natoa mali zangu zote wakfu kwa nafsi yangu mimi.
Sinihangaishe hapa. Tokeni hapa.
Hii sio mali yenu tena hii. Katika mirathi nikifa na na
Maki Sheikh Shamsi nikusema kwani tulichoma pamoja? Mitoto yenyewe sikii kama mijambazi tu. Toke, wanasema hivyo wazee wengine.
tafuteni za kwenu.
Nishatoa wakfu mimi.
Naam, nishatoa wakfu. Tena nimejipa mwenyewe. Yaani kwa maana zitanihudumia mimi nikifa, nyinyi mtaja kuangalia kilichobaki. Hakuna kilichobaki. Wanachuoni wanasema la, wakfu, kutoa wakfu kwa aina hii ya kuwakomoa watoto la yajuz, haikubaliki.
Mashaallah. Sallu ala nabi. Mwaga ilmu Sheikh Shams.
Kuna wakfu ambaye ni makruh, inachukiza. Wakfu unaitoa kwa baadhi ya watoto, sawa, kwamba nawapa watoto wangu wa kiume, wa kike hawa, hii mali itakwenda kwa upande mwingine, wameolewa kule, mashamba watachukuliwa na wakwe, ya nini? Watoto wangu ndio mbeba jina langu bwana, haya mashamba yote hawa, wakfu itahudumia hao. Hii inachukiza, inapelekea katika uharamu, yani makruh inaipelekea katika uharamu. Lakini kuna wakfu ambaye ni haramu kuiacha. Haramu. Mtu anadaiwa, Allahu aalam, na benki na kampuni, ana nyumba zake, imefika sehemu mahakama imeshaamua ziuzwe. Sasa nyumba zinauzwa, bora ni tukose wote. Kuja msikiti wa Mtoro anasema zile nyumba zangu za pale Kariakoo zote wakfu fi sabilillah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kumbe anakwepa madeni na nyumba hiyo ni haramu.
Madeni au kodi
Kadhi hiyo ni haramu. Inatakiwa wakfu ibatilishwe, watu walipwe madeni yao. Hiyo ni njia ya kukimbia madeni.
Subhanallah.
Kwa hiyo hizi ni ahkamu za wakfu kwa mujibu wa mifano ambayo tumeitoa. Kwa pamoja, ndugu zangu Waislamu.